Tutasikia na kuelewa.
And we pray that you, Jesus, will help me and my interpreter
Ninaomba kwamba wewe Yesu ukanisaidie mimi pamoja na mkalimani
to preach according to how you had called us.
kuhubiri sawasawa na vile ulivyotuita kufanya, katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. May you, Lord Jesus, increase
Wewe Yesu ukaongezeke na sisi tukapungue, ukatukuzwe wewe na ukainuliwe juu katika jina la Yesu.
and us decrease. May you be glorified and lifted up in the name of Jesus. There is a song that is singing in my heart this morning,
Kuna moyo unaimba ndani ya moyo wangu, kuna wimbo unaimba ndani ya moyo wangu,
and it goes like this. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you the glory. We give The word for today that our Lord Jesus gave us
Neno la leo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo ametupa
has the title,
lina kichwa cha somo,
Get Ready for the Coming of Christ.
Kaa tayari kwa ajili ya ujio wa Yesu wa Kristo.
Get ready for the coming of Christ.
Jiandae kwa ujio wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is coming back.
Yesu anarudi.
Do you believe it?
Unaamini hilo?
Nobody's believing. Do you believe that Jesus is coming back?
Mnaamini kwamba Yesu anarudi?
So there are three believing. Do you believe that Jesus is coming back?
Kwa hiyo ni watatu tu wanaamini. Unaamini kwamba Yesu anarudi?
Yes. I suggest you should believe because he's coming.
Nakushauri uamini kwa sababu anarudi kweli.
And so let's read our Bibles to Matthew 24.
Na tufungue Biblia zetu kuelekea Mathayo sura 24.
Matthew 24, verse 30.
Mathayo sura 24 mstari wa 30.
I will read and then I'll let Sister Upendo read.
Atasoma.
The word of God is saying,
Neno la Mungu linasema,
and then at last, the sign of the Son of Man is coming. A man is coming will appear in the heavens, and there will be deep mourning among all the people of the earth, and they will see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory.
ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
And the question is, for you and me,
Na swali ni kwamba kwako wewe na mimi
when is it going to happen?
itatokea lini?
And then we come and read 1 Corinthians 15:52.
Kisha tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa
52. And I will read.
atasoma.
It will happen in a moment, in the blink of an eye, when the last trumpet blown. For when the trumpet sound, those who have died will be raised to live forever, and we who are living will also be transformed.
Kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Yes, so we have the assurance that Jesus is coming.
Kwa hiyo tunao uhakika kwamba Yesu anarudi,
But it will also happen very fast.
lakini pia itatokea kwa haraka sana.
The Bible is telling us at the blink of an eye.
Biblia inatuambia kufumba na kufumbua.
I was researching how many times we blink in a second.
Nilikuwa nafanya utafiti, je, tunafumba na kufumbua macho mara ngapi kwa sekunde moja?
And it's 4. We blink every 4 seconds.
Na
It's not even in a second. It's every 4 seconds that we blink.
kila sekunde 4 tunafumba na kufumbua macho.
So when they say, and then they also say that it's about 15 times per minute that we blink.
Na wanasema inakadiriwa kwamba tunafumba na kufumbua macho kwa kila dakika mara 15.
That means, my calculation, I'm a mathematician as well.
Hiyo inamaanisha, mimi ni mtu wa mahesabu,
And the Bible also tells us
na Biblia pia inatuambia
it will be 1/10 of a second.
itakuwa sehemu ya 10 ya sekunde moja.
So you have to divide a second 10 times.
Kwa hiyo unabidi uigawanye sekunde mara 10.
And then in that one, that's when Jesus was coming, in the blink of an eye.
Na ile sehemu moja ya 10 ndio Yesu anakuja.
So it's going to be very, very fast.
Kwa hiyo inamaanisha itakuwa kwa haraka mno.
But when will it happen?
Lakini lini itatokea?
Mark 13:32.
Marko
13,
sura ya 13
verse 32.
mstari wa 32.
The Bible says, however, no one knows the day or hour when the things will happen, not even the angels in heaven or the Son himself, only the Father knows.
Biblia inasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye,
So nobody knows.
hata malaika walio mbinguni.
The news is that nobody knows.
Habari ni kwamba hamna anayejua,
But it will happen very fast.
lakini itatokea kwa haraka sana.
The question I and you should ask ourselves,
Swali ambalo mimi na wewe tunapaswa kujiuliza, niko tayari?
are you ready? Have you finished your assignment?
Nimekamilisha kazi yangu?
Have you even started your assignment? Have you started your assignment?
Umeanza kazi yako?
Have you done it well?
Umeifanya vyema?
Are you confident to present it before Christ?
Una ujasiri wa kwenda kuionyesha mbele ya Kristo?
Or even better, would you be okay if Jesus were to show your life right now, how you live?
Au zaidi, je, ungekuwa sawa au ungekuwa na amani Yesu akidhihirisha maisha yako ya sasa hivi?
Are you happy in the progress of your assignment?
Unafurahia umefikia mahali ambapo umefikia kwenye kazi yako?
Were you obedient whenever the Holy Spirit woke you up to pray or to read the Bible, to give to the kingdom of God?
Je, ulikuwa mtii kutoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu?
Did you even give?
Je, ulitoa hata?
When he instructed you to start a business, a ministry, to take a leap of faith, did you do it?
Alipokuamuru uanzishe biashara au uanzishe huduma na kuchukua hatua ya imani, je, ulifanya?
Or are you procrastinating?
Au unaahirisha ahirisha?
Can you, like Paul in 2 Timothy 4, say, I have fought a good fight, I have finished the race, and I have remained faithful?
Je, unaweza kusema kama Paulo kwamba kazi nimeifanya, mbio nimezimaliza na nimebaki mwaminifu? Unaweza kusema kama Paulo?
Or Matthew 25:34-40.
Au Mathayo 25,
Let's go to, can Jesus say this about you?
Yesu anaweza kusema hivi kuhusu wewe?
Because the Bible says, then the king will say to those in his right, come, you who are blessed by my Father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since creation of the world. For I was hungry and you gave me something to eat. I was thirsty, you gave me something to drink. I was a stranger, you invited me in. Indeed, and I needed clothes, and you clothed me. I was sick, and you looked after me. I was in prison, and you came to visit me. Can Jesus say that about you?
Yesu anaweza kusema haya yafuatayo kuhusu wewe. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha, nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia.
Can he say, well done, my good and faithful servant?
Je, anaweza kusema kazi njema, mtumwa wangu mwema na mwaminifu?
I don't know about you,
Sijui kuhusiana na wewe,
but I personally are deeply challenged.
lakini mimi kimsingi nimepata changamoto.
So it's time to wake up, brothers and sisters.
Kwa hiyo ni wakati wa kuamka ndugu zangu.
Jesus is truly coming soon.
Yesu anarudi karibu hivi karibuni, na tuna kazi kubwa sana ya kufanya.
And we have a lot of work to do. Let's say thousands,
Kama maelfu, mamilioni
no, millions are waiting for us to take our positions
wanatusubiri tusimame kwenye nafasi yetu
and serve with all seriousness.
na tukamtumikie kwa umakini wote.
So ask yourself, what is holding you back?
Kwa hiyo jiulize, ni nini kinakuzuia?
What is holding you back from your assignments?
Nini kinakuzuia katika kutenda kazi yako?
Is it your boyfriend or girlfriend?
Je, ni boyfriend wako au girlfriend wako?
Is it your family?
Je, ni familia?
Is it your job?
Je, ni kazi ulionayo?
Whatever it is, take a moment and reflect on it.
Kazi yoyote hiyo ulionayo. Chukua muda na ukakae chini utafakari.
Reflect on your relationship, anything that is holding you from doing your job and assignment.
Kaa chini na utafakari uhusiano wako na Mungu na chochote ambacho,
Write it down on your notepad and take time to see how you can make it, how you can change that.
kaa chini, andika na ufikirie ni namna gani unaweza kubadilisha hiyo hali.
Relationships in our life matter a lot.
Mahusiano katika maisha yetu ni ya muhimu sana.
Even jobs matter a lot. We need a job to survive.
Hata ajira zina muhimu kwa sababu tunazihitaji ili kuendesha maisha.
We need friends to be happy.
Tunahitaji marafiki kuwa na furaha, tunahitaji familia Penda.
We need family to love us and Encourage us. Hallelujah.
Haleluya.
But every relationship you have,
Lakini kila mahusiano au kila uhusiano ulionao,
it doesn't matter which kind of relationship that you have,
haijalishi ni aina gani ya uhusiano,
should draw you closer to God
lazima ukusogeza karibu zaidi na Yesu na sio kukutoa mbali na Yesu.
and not away from Him. So if you realize there's anything pulling you away from Christ,
Kwa hiyo kama ukitambua kuna chochote kinakutoa, kinakuweka mbali na Yesu,
be assured that you're on the wrong path.
uwe na uhakika kwamba uko sehemu ambayo sio sahihi.
So it's up to you to act and return to Him.
Kwa hiyo ni kazi yako wewe sasa kufanyia kazi na kurudi kwa Yesu.
But that doesn't mean
Na hiyo
that you have to avoid all people that are not saved.
haimaanishi uwakwepe watu wote ambao hawajaokoka.
We have a true example of Jesus.
Tunao mfano wa Yesu kweli kweli.
He spent time among the prostitutes and thieves and tax collectors.
Alikuwa katikati ya watu ambao walikuwa wanajiuza, watu wa kusanya kodi, watu wenye dhambi.
Whenever I read this passage,
Kila nikisoma huu mstari
I always ask myself, why tax collectors?
huwa najiuliza kwa nini wakusanya kodi?
Does it mean if we work for TRA, we are certain that we'll not enter heaven?
Huwa ina maana ukifanya kazi TRA hautaingia mbinguni?
No, because some of them did not act trustful.
Ni kwa sababu wengine hawakuwa waaminifu.
But Jesus was among them.
Lakini Yesu alikuwa katikati yao.
And there were people around them that also judged him because of that.
Na kuna watu ambao waliokuwa wanamzunguka waliomhukumu kwa ajili ya hilo.
But my friend,
Lakini rafiki yangu,
Jesus never went astray.
Yesu hakuwahi kwenda kupotea.
He was so focused on the purpose and assignment he was given.
Alikuwa amekaza kuangalia kusudi lake.
He was unwavering. Unwavering.
Hakuwahi kutikiswa.
And even knew it from a young age as a child.
Na alilitambua hilo tangu akiwa kijana mdogo.
He knew where he belonged.
Alijua yeye ni wa wapi.
He knew his purpose.
Alijua kusudi lake.
He knew where he's being called.
Alijua ameitwa wapi.
When we read, let's turn our Bible to Luke 2:41 to 52.
Tufungue Biblia zetu kwenda Luka sura ya 2.
I read very fast.
Nitasoma haraka haraka.
Every year, Jesus' parents went to Jerusalem for the festival of Passover. When he was 12 years old, he was a child, 12 years old, they went up to the festival according to the customs. After the festival was over, while his parents were returning home, the boy Jesus stayed behind in Jerusalem. But they were unaware of it, thinking he was in the company. They traveled on for a day. Then they began looking for him among relatives and friends. When they did not find him, they went back to Jerusalem to look for him. After 3 days, they found him in the temple court, sitting among the teachers, listening to them and asking them questions. Everyone who heard him was amazed at his understanding and his answers. When his parents saw him, they were astonished. His mother said to him, "Son, why have you treated us like this? Your father and I have been anxiously searching for you." Look what Jesus answered.
Angalia Yesu anajibu nini.
"Why were you searching for me?" He asked. "Didn't you know I had to be in my Father's house?" But they did not understand what he was saying to them.
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda Ambaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Jesus already knew where he belonged at age 12.
Kwa hiyo Yesu alishajua yeye ni wa wapi katika umri huo wa miaka 12.
Do you know where you're belonging?
Unajua wewe ni wa wapi?
I was asking myself when I was 12, what was I doing?
Nilikuwa najiuliza nilipokuwa na miaka 12 nilikuwa nafanya nini?
I think I was grade 6 or something.
Nadhani nilikuwa darasa la 6.
And among the many stories that are there,
Katikati ya habari nyingi zilizopo,
staying in the temple of the God, like running from my parents and staying in the temple was not one of it.
kwa kweli kukaa hekaluni, kuwakimbia wazazi wangu ili kukaa hekaluni haikuwa sio kitu ambacho nilikuwa nafanya wakati huo.
Right? And some of you agree with me as well.
Na wengine wenu mnakubaliana na mimi.
We may be playing in the ground, going to friends.
Pengine ulikuwa unaenda kwa marafiki, unaenda kucheza.
And I like playing rede a lot.
Kwa unacheza rede sana.
Yeah, until I twisted my ankle. But that is what I was doing at age 12.
Mpaka nilipoumia eka, lakini hicho nilichokuwa nakifanya nikiwa na umri wa miaka 12.
But our Lord Jesus was so focused on his assignment.
Lakini Bwana wetu Yesu alikuwa anaangalia kazi yake.
He knew it at a very young age.
Aliifahamu katika umri mdogo sana.
So at the age of 12, he decided to stay in the temple and study and understand and prepare himself for his ministry.
Kwa hiyo katika umri huo akaamua kukaa hekaluni, kusoma, kujiandaa kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya kusudi lake.
We don't know what happened in between, but at the age of 30,
Hatujui nini kilitokea hapo katikati, lakini alipofika umri wa miaka 30,
in Luke 3:23, the Bible tells us
katika kitabu cha Luka 3:23
that it is at the age of 30 that our Lord Jesus began his ministry.
Biblia inatuambia kwamba akiwa na umri wa miaka 30 ndipo alipoanza huduma.
So let's say from the age of 1 to 30 was preparing,
Tuseme basi katika umri wa mwaka mmoja hadi miaka 30 alikuwa anajiandaa, lakini alikuwa ana mkazo.
but focused. At your age from 1 to 30, what have you been doing
Katika umri wako wewe kati ya mwaka mmoja hadi 30 umekuwa ukifanya nini
to go towards your assignment,
katika kuelekea kwenye kusudi lako,
your purpose that God has prepared for you?
kusudi ambalo Mungu amekuandalia?
We have to ask ourselves these questions.
Inabidi tujiulize wenyewe hili swali.
Jesus worked 3 years very hard
Alifanya kazi kwa bidii kwa miaka 3
and accomplished his task as the savior of the world.
na akakamilisha kuwa mkombozi wa dunia.
A savior of the world in 3 years.
Mkombozi wa dunia ndani ya miaka 3.
He was focused and hardworking.
Alikuwa na bidii na alikuwa anatazama mbele.
He was serious about his assignment.
Alikuwa makini na kusudi lake.
Jesus understood his mission
Alijua wito wake. Poteza muda kuanzisha biashara ya hospitali, chakula.
and hospitals and Bible schools. He was focused on his assignment as a savior of the world.
Yeye alikuwa ameweka macho yake kwenye kazi yake ya kuwa mkombozi wa ulimwengu.
But that doesn't mean that anybody who's being called to start restaurant is doing a sin.
Haimaanishi ambao wameitwa kuanzisha hoteli au migahawa wanafanya dhambi.
In fact, as children of God,
Kimsingi kama watoto wa Mungu
we are all called in all areas of life.
tumeitwa kila mmoja katika maeneo tofauti tofauti ya maisha.
It could be that you have been called to start a restaurant,
Inawezekana umeitwa kuanzisha biashara ya chakula, hoteli, shule,
a hotel, a school, a youth center,
kituo cha vijana, sehemu ya watu kutulia, kufanya maombi, hata benki.
a retreat center, even banks. But why are you wasting time doing something else?
Sasa lakini kwa nini unapoteza muda ukifanya vitu vingine?
Why are you caught up in relationships that turn you back
Kwa nini uko kwenye mahusiano ambayo yanakurudisha nyuma
and steal your focus?
na yanaiba mkazo wako?
Instead of letting distractions rob you from your purpose,
Badala ya kuruhusu vitu kukuzuia kwenye kuelekea kwenye kusudi lako,
find out what God has called you to do.
fuatilia ujue Mungu amekuita kufanya nini.
Prepare for it and get it done.
Jiandae kwa ajili ya hiyo wito na ukamilishe, kwa sababu inakuja.
Because it is coming, at Jesus' coming, we will all give an account for it.
Yesu anarudi, anakuja. Atakapokuja wote tutatoa hesabu ya mambo ambayo alituita kufanya.
It could be that you are called to be a mother,
Inawezekana umeitwa kuwa mama,
a father of a family.
baba wa familia,
And here are you wasting time saying, I am not getting married.
na hapo unapoteza muda, unasema mimi sitaoa au kuolewa,
I don't want to marry now, I'm still young.
sitaki kuoa au kuolewa, mimi bado mdogo.
Is that the The purpose of God for you?
Je, hilo ni kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako?
You have to ask yourself those questions.
Inabidi ujiulize hayo maswali.
Don't waste time.
Usipoteze muda.
Stay focused.
Kaa kwenye mkazo.
In fact, you cannot afford to waste time.
Kimsingi, yani,
You cannot afford.
yeah, I can't afford.
You cannot waste time.
Hauwezi kupoteza muda au hutakiwi kupoteza muda.
Your friends, the ones that are helping you to waste time,
Hao marafiki zako ambao wanakufanya upoteze muda,
let them catch up on you.
wewe endelea, wao watakukuta unaendelea.
Don't wait for them to come along. Don't wait for them to come along.
Usiwasubiri waungane pamoja na wewe.
Don't let anyone slow you down.
Usiruhusu mtu yoyote akucheleweshe.
In the spirit, everything was created and finished.
Katika roho kila kitu kilishaumbwa na kukamilishwa.
And what God says, God said everything was good.
Na Mungu alisema kila kitu ni chema.
Even you now in 2024, everything is good.
Hata wewe mwaka huu 2025 kila kitu ni chema.
So it is up to us as Christians to make sure that God plans for our life
Kwa hiyo ni juu yetu sisi kama Wakristo kuhakikisha kwamba mipango ya Mungu juu ya maisha yetu inadhihirika.
is manifesting. And so we should not let temporary pleasures
Na hatutakiwi kuruhusu furaha za muda mfupi
derail us from eternal calling.
zitutoe kwenye reli ya wito wetu wa milele.
We must focus because our Lord Jesus is coming soon.
Lazima tuwe na mkazo, kwa sababu Bwana wetu Yesu anarudi hivi karibuni.
And as I said before, we will give account for everything.
Na kama nilivyosema awali, tutatoa hesabu ya kila kitu.
Every thought you had, every word you said, every action you did.
Kila mawazo tuliyokuwa nayo, kila maneno tuliyosema, kila matendo tuliyofanya, tutatoa hesabu juu ya hayo.
We will give an account for it. So it's better we use that time to do our call.
Kwa hiyo ni bora tutumie wakati wetu kufanya wito wetu.
So it doesn't matter where God has called you.
Haijalishi Mungu amekuita wapi.
It could be in music.
Inawezekana ni kwenye muziki,
It could be in dancing, like my pastor.
inawezekana ni kwenye kucheza kama mchungaji wangu, inawezekana ni kwenye biashara, inawezekana katika taaluma au huduma.
It could be in businesses, professional work, or ministry. You must connect it all to the Great Commission of Christ.
Lazima uviunganishe vyote kwa ajili ya kwenye wito mkuu wa Kristo.
Hallelujah. So it doesn't matter what we are doing.
Haleluya! Kwa haijalishi unafanya nini,
There is a great commission that is attached to each and everything that we are doing.
kuna wito mkuu ambao umeunganishwa kwenye kila unachokifanya.
And some of us might not know the Great Commission, but you can read it in Matthew 28,
Na wengine wetu tunaweza tusijue wito mkuu, lakini tunaweza tukasoma habari yake kwenye Mathayo sura ya 28 mstari wa 16 mpaka 20.
16 to 20. The Bible says,
Biblia inasema,
Then the 11 disciples left Galilee, going to mountain where Jesus had told them to go. When they saw him, they worshipped him, but some of them doubted. May God help us to never doubt our Jesus.
Mungu atusaidie tusimtilie shaka Yesu wetu.
Jesus came and told his disciple, I've been given all authority in heaven and on earth. Therefore, go and make disciples of all the nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Teach these new disciples to obey all commands I have given you. And be sure of this, I am with you always, even to the end of age. Hallelujah.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Our mission is to make disciples wherever we are.
Kazi yetu ni kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu popote tulipo.
Whether you're in school, you have a social media account,
Uwe shuleni, una akaunti ya mitandao ya kijamii, Instagram, una duka, una hoteli, popote ulipo
Instagram, you have a shop, you have a restaurant, wherever you are, you're called to make disciples.
umeitwa kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu.
And because everything God has created was good,
Na kwa sababu kila kitu
You are supposed to make disciples of Christ,
Unapaswa kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu, wale ambao wanamfuata Kristo.
those who are following Christ. So what type of disciples have you been making?
Umekuwa ukifanya wengine kuwa wanafunzi wa aina gani?
Yeah, some of us are making disciples to go to clubs, but they're not here at Lampshine. Some people make disciples to go with them to clubs, but those are not here in Lampshine.
Kuna wengine wanafanya wengine kuwa wanafunzi ambao wanaenda kwenye club lakini hawapo hapa kanisani,
Because there are people looking up to you.
kwa sababu kuna watu wanakutazama wewe.
You might not see it, but they're looking up to you.
Unaweza usione hilo, lakini wanakutazama wewe.
So whatever you do, they will also do.
Kwa hiyo chochote unachofanya na wao watafanya, anakuwa mwanafunzi wako.
They become your disciple. So what kind of disciple are you making?
Kwa hiyo wewe unafanya wengine kuwa wanafunzi wa namna gani?
So in our calling, we have to make disciples of Christ.
Kwa hiyo katika wito wetu tunabidi tuwafanye wengine kuwa wanafunzi wa Yesu.
Hallelujah. Are you ready to make disciples of Christ?
Haleluya! Uko tayari kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu?
There's nobody ready.
Hakuna aliye tayari.
Eh? Are you ready to make disciples of Christ?
Uko tayari kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu?
Amen. I wanted to run away.
Nilitaka nikimbie kabisa.
Hallelujah.
Haleluya!
And as being followers of Christ,
Na kuwa wafuasi wa Yesu
it is not a weakness.
sio udhaifu.
Because some people say, okay, if I become a disciple and make disciples, going around preaching the word of God, they're going to see me as weak.
Mwingine anasema kwenda huko kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu nitaonekana kama mdhaifu.
It is seen as weak because of how weak we act.
Inaonekana kama ni kitu cha ni kama udhaifu kulingana na kutokana na watu wanavyotenda au wanavyofanya.
But being a disciple of Christ
Lakini kuwa mwanafunzi wa Kristo
is a mark of power,
ni alama ya nguvu,
is a mark of authority.
ni alama ya mamlaka.
It is through him that we have the ability to change situations.
Ni kupitia yeye tunakuwa na uwezo wa kubadilisha hali.
We have heard about the great testimony our pastor shared this morning.
Tumesikia kuhusu ushuhuda ambao mchungaji ametushirikisha siku ya leo.
Do you think that woman, when she goes around and tells people about how Christ saved her,
Unadhani huyu mwanamke akienda akitangaza kwamba jinsi ambavyo Yesu alimuokoa,
is it a weak or is it a powerful?
je, ni udhaifu au ni nguvu?
Following Christ is authority.
Kumfuata Yesu ni mamlaka.
Following Christ is walking with power.
Kumfuata Yesu ni kutembea na nguvu.
We have to change situations around us
Lazima tubadili hali ambazo zinatuzunguka
and make the impossible possible.
na tufanye ambavyo haviwezekani viwezekane.
Hallelujah. We have to make the impossible possible.
Haleluya! Lazima tufanye ambavyo haviwezekani viwezekane.
We are called to reign with Christ,
Tumeitwa kutawala na Kristo,
walking with him in victory.
tukitembea na yeye katika ushindi.
We have so much power in us,
Tuna nguvu kubwa sana ndani yetu,
but it requires our obedience and action.
lakini inahitaji sisi kutendea kazi na utii wetu.
The world is supposed to look for solutions in people who follow Christ
Ulimwengu unapaswa kutafuta suluhu za matatizo kwa watu ambao wanamfuata Yesu
and answers to complex problems.
na majibu kwenye masuala ya kiofisi
And it's not the other way round.
na sio namna nyingine.
When you see it going the other way round,
Na ukiona wao, sisi ndio tunawafuata wao,
then you should know, or it reflects
basi unatakiwa ujue au inaonyesha
that we have not done our part.
kwamba hatujafanya sehemu yetu,
Because in the spirit, everything was done.
kwa sababu katika roho kila kitu kilishafanyika.
So the manifestation of that power on earth
Kwa hiyo udhihirisho wa hiyo nguvu hapa duniani
are the actions and our actions, our personal actions as followers of Christ, obeying to the Great Commission of making disciples
ni matendo, matendo yetu sisi binafsi kama wafuasi wa Yesu, tukitii ile amri kuu, agizo kuu la kufanya wengine wanafunzi wa Yesu na kutembea na Yesu.
and walking with Christ. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So as I said before,
Kwa hiyo kama nilivyosema awali,
let us rise up now
tuinuke sasa
and be the ambassadors of Christ,
na tukawe mabalozi wa Kristo,
showing the world
tukiuonyesha ulimwengu
the transformative Transformative power of God
Tukiwaonyesha nguvu ya Mungu inayobadilisha
in every area of life.
katika kila eneo, katika kujikita kwetu
Our commitment to follow Christ and make disciples.
katika kumfuata Yesu na kumfuata wengine kuwa wanafunzi.
And the time was not yesterday. The time was not yesterday.
Huo wakati sio jana, ni sasa, ni leo.
It is now. It is today. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
As we prepare to wind up the year 2024,
Tunapojiandaa kukamilisha mwaka 2024,
make the decision today to finish strong.
amua leo kumaliza kwa nguvu.
To finish strong.
Kwa kumaliza kwa ukiwa na nguvu.
Strong spiritually
Ukimaliza na nguvu kiroho
and strong also in all areas of your life.
na kumaliza ukiwa na nguvu katika maeneo yote ya maisha yako.
And I'm sure God will help you
Na nina uhakika Mungu atakusaidia akakupa nguvu.
to give you strength. 1 month for God is not a long time. It's not a short time.
Mwezi mmoja kwa Mungu si wakati mdogo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't wait until next year to make New Year's resolution.
Usisubiri mpaka mwakani kuweka malengo ya mwakani.
Start today.
Anza leo.
The good thing is that you started on the 1st of November.
Uzuri wake umeanza mwezi wa
You can start today, the 1st of November.
unaweza ukaanza leo Disemba.
December, oh my goodness. It is December already. 1st of December.
Unaweza ukaanza leo tarehe 1 Disemba.
So this could be your new year.
Kwa hiyo unaweza ukawa mwaka wako mpya.
Your resolution can start now.
Malengo yako yanaweza kuanza leo.
You don't have to wait until it reaches 2025.
Usisubiri ufike mpaka 2025.
So be serious now.
Kwa hiyo maanisha sasa hivi.
Change now.
Badilika sasa hivi.
Resolve your issues now.
Maliza mambo yako sasa hivi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Prepare to finish strong.
Jiandae kumaliza kwa nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. I'll be very happy.
Haleluya.
I'll be very happy
Nitafurahi sana
that on our last day, we have our overnight kesha.
katika mkesha wetu wa mwisho
Then you can say all the things that I had planned for this year,
na useme kwamba mambo yote uliyopanga kwa ajili ya mwaka huu nimemaliza kwa nguvu, na inawezekana,
I finished strong. And it is very possible because for God, time is relative.
kwa sababu kwa Mungu muda
Yeah, it's not counted.
hazuiwi na muda.
It's not restricted by time.
Hazuiwi na muda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But my friends, it takes extra dedication.
Lakini inabidi uwe na bidii ya uongeze bidii zaidi.
It doesn't come freely.
Haiji kwa bure.
You have to act on it.
Lazima ufanyie kazi.
You have to make efforts.
Lazima uweke bidii.
You have to pray.
Lazima uombe.
You have to seek Him.
Lazima umtafute.
How would you know what His will is for you if you don't seek Him?
Utajuaje mapenzi yake kwako kama usipomtafuta?
You have to make time.
Lazima uweke muda kwa ajili yake.
If you love somebody, you make time for him or her.
Ukimpenda mtu utaweka muda kwa ajili yake.
You have to give.
Lazima utatoa.
Love without giving. How do you express love without giving?
Mpende. Unawezaje kuonyesha upendo pasipo kutoa?
My sisters, hello. Somebody tells you he loves you.
Dada zangu, halo.
He doesn't give you even a minute.
Mtu anasema anakupenda hata akupe bidii.
Huh? Giving is loving. Loving is giving.
Upendo ni kutoa na kutoa ni upendo.
You have to give time.
Lazima utoe muda wako,
You have to give your efforts, your strength, your talents.
bidii yako, vipaji vyako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, so it takes our dedication.
Kwa hiyo ongeza hiyo bidii yako.
Our Lord Jesus finished his ministry
Bwana Yesu alimaliza huduma yake
because he never lost focus.
kwa sababu hakuwahi kupoteza mkazo.
He was always seeking God.
Mara zote alikuwa akiendelea kumtafuta Mungu.
So many times. He was a son of God, mind you,
Alikuwa mwana wa Mungu, naomba tukumbuke hilo.
but he was still making time to pray.
Lakini bado alikuwa anatenga muda kwa ajili ya kuomba.
He was fasting 40 days, day and night without food.
Alikuwa anafunga siku 40 mchana na usiku pasipo chakula.
When our pastor One day fast,
Mchungaji wetu akitangaza mfungo wa siku moja,
it looks as if you are going to climb Mount Everest.
ni kana kwamba unaona kama unaenda kupanda mlima Everest.
But Jesus fasted 40 days, day and night,
Lakini Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku, akiweka mkazo kwenye huduma yake.
focusing on his ministry. So it takes effort, my friends.
Kwa hiyo inachukua bidii, rafiki yangu.
You have to decide,
Lazima uamue.
saying that from today, the 1st of December,
Unasema kuanzia leo tarehe 1 Disemba
I am committed to finish my assignment strong.
mimi nakwenda kukamilisha kusudi langu,
The assignment that I've been given for 2024.
kusudi ambalo nimepewa kwa ajili ya 2024,
And I'm ready to enter for the assignment for 2025 strong as well.
na niko tayari kwa ajili ya kuingia kwenye kusudi la 2025.
Then you make your efforts to get there.
Na unaweka sasa bidii ya kufika hapo.
So don't waste your times and hours watching movies,
Usipoteze muda wako kuangalia vitu kwenye TV,
scrolling through social media.
kiperuzi kwenye mitandao ya kijamii.
Use that time now to seek God wholeheartedly
Tumia huo muda sasa hivi kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote, na uende sasa kwa spidi na kusudi.
and move with speed and purpose. I have to put an emphasis on speed
Nataka niweke msisitizo kwenye spidi
because there is an urgency
kwa sababu kuna uharaka
to make sure that you catch up on the time wasted.
uweze kulipia muda wote ambao umepoteza.
So I will ask three young men to come forward.
Ninaomba vijana watatu wa kiume wasogee mbele.
Chila,
Chila,
yes, choose for me other two.
Kelvin, Doka.
Look out with camera.
Okay.
Silver, come.
Lawi,
I need one more. Hey, you should volunteer, chap chap.
Lawi.
One more guy, come. Yeah, come up here. I want to show you the meaning of urgency, right?
Nataka niwaonyeshe maana ya haraka.
So, Chila, come here.
Kwa hiyo Chila, sogea huku.
Face the audience, the congregation.
Watazame hadhira.
Okay, and you come, Kevin. It was Milton, right? Come, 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 loud. So I have my three brothers here, right?
Na kaka zangu watatu hapa.
I want Sheila to move forward up to where Pastor is.
Chila, sogea mbele mpaka alipo mchungaji.
Yes, there. Let's say these two
Mfano hawa wawili wana target moja,
have one target to reach Sheila.
kumfikia Chila,
And then Lawi starts going. Go slowly. It's very slow. Go slowly.
na Lawi akaanza kwenda taratibu.
Yeah? Sheila is there. She's already. When he starts now, he was late going. What is he going to do to catch up? Are you going to walk like that?
Ili kumpita yule,
He's going to run. He has to. I did not run now. Come back. You have to run now.
inabidi ukimbie ili kumpita yule.
Because you have to go faster. Pass him. Because you are late. That's the speed we are talking about. So you are late. You didn't do your call. You have to catch up. So what do you do? You run. 1, 2, 3, run. Yes, like that. So when there's urgency to do your call, you don't do as the person that was already walking 12, 30 years ago.
Unapokuwa na haraka ya kwenda kutimiza wito wako, hufanyi kama mtu alianza miaka 20 iliyopita.
You can go and sit. You can go and sit. Thank you.
Unaweza kwenda kukaa.
When he started 12 years ago, when a person starts walking with Christ 12 years ago
Mtu alianza kutembea na Kristo miaka 12 iliyopita
and making disciples 12 years ago,
na akaanza kufanya wanafunzi miaka 12 iliyopita,
and you all have the same target,
na wote mna lengo moja, na wewe unaanza sasa hivi.
and you start now, you cannot fast like him or her one day a week.
Huwezi kuwa kama yeye unafanya mara moja kwa wiki.
You need to do more so that you can walk with speed.
Unatakiwa kufanya zaidi ili uende kwa haraka,
And ask the Holy Spirit to help you as well.
na umuombe Roho Mtakatifu akusaidie pia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there's an urgency.
Kwa hiyo kuna haraka.
There are people that are not saved because we did not stand in our position.
Kuna watu hawajaokoka kwa sababu hatukusimama kwenye nafasi zetu.
There are people that are not, that do not know Jesus because you never talk to them about it.
Kuna watu hawamjui Yesu kwa sababu hujawahi kuambia habari za Yesu.
So we have to ask the Holy Spirit to help us.
Kwa hiyo inabidi tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie.
But as I said before, our God does not operate in limits, but is not limited by time.
Na kama tulivyosema awali, Mungu wetu hazuiwi na muda.
In the spirit, time is not a limitation.
Katika roho, katika ulimwengu wa roho, muda sio kizuizi.
The Bible says that a thousand days can be one day and one day 1,000 days, right?
Biblia inasema siku 1000 zinaweza kuwa siku moja na siku moja kuwa siku 1000.
So that shows that God that is not restricted by time.
Hiyo inaonyesha kwamba Mungu hazuiwi na muda.
Despite your efforts and urgency to do it right and fast,
Ni wewe sasa na bidii yako na kufanya kwa haraka,
there's also a divine grace for acceleration
lakini pia kuna neema ya kimungu kwa ajili ya kukupeleka kwa haraka
that will enable you to accomplish
na ambayo itakuwezesha kutimiza
what you could not accomplish in all those years in a very short time.
yote ambayo hukuweza kuyatimiza ndani ya miaka hiyo yote kwa muda mfupi.
And if you don't believe me,
Na kama huamini,
let's read about Elijah. I like Elijah.
naomba tusome kuhusu Eliya.
When you go to 1 King 18:46,
Tusome Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 46.
the Bible tells us,
Biblia inatuambia
the hand of the Lord came upon Elijah, and he girded up his loins and ran ahead of Ahab to the entrance of Jezreel.
mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
I like the New Living Translation better on this. It says, the Lord gave special strength to Elijah. He tucked his cloak in his belt and ran ahead of Ahab chariot all the way to the entrance of Jezreel.
Tafsiri nyingine inasema Mungu akampa nguvu maalum Eliya, akaweka koti lake kwenye mkanda na akakimbia mbele ya magari ya Ahabu mpaka kuelekea katika lango la Yezreeli.
That's what I'm saying. He was behind, but he was given extra power by God to run.
Kwa alikuwa
So what is the distance between where Elijah was and where Jezreel is?
na wakati nasoma mstari huu nikajiuliza, kwani kuna umbali gani kati ya alipokuwa Eliya na lango la Yezreeli?
It was 27 kilometers.
Wanasema ni kilomita 27.
That means you had to go to Mwenge and where we are
Inamaanisha, ina maana kutoka hapa kuelekea Mwenge, kutoka hapa kuelekea Mwenge mara 3.
3 times. Because from here to Mwenge, it's 9 kilometers.
Kwa sababu kutoka hapa kwenda Mwenge ni kilomita 9.
So Elijah ran 27 kilometers by foot,
Na ina maana Eliya alikimbia kilomita 27 kwa miguu.
passing somebody who has a chariot was like, let's say, for this time it should be saying Ahab was on a Land Cruiser.
Kwa hiyo kwa zama za leo ina maana mfalme Ahabu alikuwa ndani ya Land Cruiser.
And Elijah had to run by foot and be ahead of him.
Na Eliya alikimbia kwa miguu akampita.
That is not possible unless God has given you the grace.
Na hiyo haiwezekani isipokuwa Mungu amekupa neema.
And the same God that helped Elijah
Na Mungu yule yule ambaye alimwezesha Eliya
will also help you and help me to finish strong in the name of Jesus.
atakusaidia na wewe na mimi kumaliza kwa kishindo kwa jina la Yesu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But there was also another example that I read about in Philip, in Acts 8:29 to 30. I'm not going to read it.
Sitasoma
It's talking about Philip, or Acts
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29 mpaka wa 30.
8:29 to 30. The Bible says that Philip
Biblia inasema kwamba Filipo alikuwa anakimbia,
was running alongside a chariot,
akikimbia pembeni ya magari ya mafarasi, gari ya farasi,
ministering to somebody.
huku akimhudumia mtu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So you who have not ministered to somebody,
Kwa hiyo wewe hujamhudumia mtu,
may God give you the speed of acceleration
Mungu akupe spidi ya kwenda kwa haraka
so that you can meet that person on time before the end of times. So that you can meet that person again before the end of time
ili ukutane na yule mtu tena kabla muda haujaisha na ukamhudumie kama Ambavyo ilitakiwa,
and minister to him or her. Because you take account of it as well.
ili uweze kuwa na hesabu ya hilo pia.
But we also serve a God of restoration
Lakini pia tunamtumikia Mungu wa urejesho
who restores us from all the time that we have wasted,
ambaye anaturejesha nyakati zote ambazo tumezipoteza,
who restores our knowledge and wisdom.
ambaye anarejesha hekima zetu, maarifa yetu.
Yes. So don't be dismayed
Ndiyo. Kwa hiyo usikate tamaa au usivunjike moyo.
or discouraged. You might be late, but you are not late until Jesus comes.
Unaweza ukawa umechelewa, lakini haujachelewa mpaka Yesu atakaporudi.
And Jesus, as he says, as a blink of eye can be in the next hour, 2 hours, 1 month, 10 years, 100 years, we don't know.
Anaweza akarudi ndani ya saa lijalo, miezi, miaka 10, 100, hatujui.
But ask God for the grace
Lakini muombe Mungu kwa ajili ya neema
and start now so that you can do your assignment well.
na uanze sasa hivi ili uweze kufanya kazi yako vizuri.
So this requires a complete surrender to God's will. It requires a complete surrender to God's will.
Inahitaji usalimu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu 100%.
Can you imagine if Elijah would say that I'm too tired today to run?
Hebu pata picha ya Elia angesema leo nimechoka kukimbia,
Or maybe I'll run next morning when it's a bit cooler.
au nitakimbia asubuhi kukiwa kumepoa kidogo, hamna joto.
So it needs you to surrender to the will of God, and when He instructs you to do it,
Kwa hiyo inahitaji ujiachilie kweli chini ya mapenzi ya Mungu, akikwambia ufanye.
to have radical obedience,
Kuwa na utii kamilifu,
to be relentless,
kuto kukata tamaa,
to pursue God's presence.
kuendelea kufuatilia uwepo wa Mungu, kutaka kuwa katika uwepo wa Mungu.
So it is my call this morning
Ni wito wangu asubuhi ya leo
that we all commit ourselves fully to the purpose of God,
kwamba wote tujikite kwenye kusudi la Mungu,
because the time to do so is now.
kwa sababu wakati wa kufanya hivyo ni sasa,
And our Lord Jesus is truly coming.
na Bwana wetu Yesu anarudi kweli.
And God, in His mercy,
Na Mungu katika huruma zake
has given us time to make things right with Him.
ametupa muda wa kutengeneza.
When He speaks like this, means He has given you the grace to change your course.
Anapozungumza namna hii, ina maana amekupa neema ya kubadilisha njia yako.
So we need to answer to that call.
Kwa hiyo inabidi tuitikie huo wito.
Don't be, what is it called, rigid.
Usiwe mtu ambaye hutaki kubadilika.
When He says so, just obey.
Akikwambia wewe tii tu,
And you'll be surprised what God will do in your life.
na utashangazwa na vile ambavyo Mungu atafanya kwenye maisha yako.
All those things that you see as being important in your life.
Yote ambayo unayaona ni ya muhimu kwenye maisha yako,
In the Bible, they say
kwenye Biblia inasema
it's vanity, yes.
ni ubatili.
And when God gives you the right purpose,
Mungu akikupa kusudi sahihi,
you will even be surprised, what was I doing? Why was I seeing this as so important?
utashangazwa na wewe mwenyewe kwamba kwa nini nilikuwa naona vile vingine ni vya muhimu.
Because your thirst is to follow Christ and to make disciples.
Kwa sababu wewe unapaswa kumfuata Yesu na kufanya wengine kuwa wanafunzi wake.
And we are so blessed to have a church like Lampshine,
Na tumebarikiwa sana kuwa na kanisa kama hili
where there are endless opportunities to serve God.
ambapo kuna fursa ambazo haziishi za kumtumikia Mungu.
We have over 12 different ministries.
Tuna kama huduma 12 tofauti.
There is the music department.
Kuna idara ya muziki, kuna kuhudumu, kuna vijana, kuna wanaume.
There is ushering. There are youth. There are men. I expected men to shout, but let me say, there are women.
Nitarajia wanaume wapige kelele. Kuna wanawake,
Only pastor is a woman. There are women.
kuna wanawake,
Yes, we have their children that need your work.
kuna watoto.
There's endless, endless opportunities to serve God.
Kuna fursa nyingi, kuna fursa nyingi sana za kumtumikia Mungu.
And even where you are at school, there are endless opportunities to serve God.
Hapo ulipo
There are endless opportunities to serve God.
kuna fursa nyingi za kumtumikia Mungu,
But it needs dedication and efforts
lakini inahitaji bidii na kuamua kufanya
so that you can be in the place that God has created you to be.
ili uwe katika mahali ambapo Mungu amekuumba uwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I would like to invite you all this morning, afternoon now,
Kwa hiyo ningependa kuwaalika wote mchana wa leo
to really take this opportunity to make it right with God.
kuchukua fursa hii kutengeneza na Mungu.
If there are any areas in your life where you need the grace to overcome, this is the time to ask for it.
Kama kuna eneo lolote kwenye maisha yako ambao unahitaji neema ya Mungu ili kuvuka,
If you need restoration in areas that you seem to fall behind, this is the time for it.
kama kuna maeneo ambayo unahitaji urejesho ambapo unaona unarudi nyuma,
If there's any area you want to undo, this is the time for it.
kama kuna eneo lolote ambapo unataka kurekebisha, huu ndio wakati wake.
If you want to change your past, this is the time for it.
Kama unataka kubadilisha maisha yako ya zamani, huu ndio wakati wake.
And even if you want to recommit your life to Jesus, this is the time for it.
Au kama unataka kumpa Yesu tena maisha yako, huu ndio wakati.
In any area of your life, if you feel that you have fallen short of God's glory,
Katika eneo lolote kwenye maisha yako ambapo unaona umepungukiwa utukufu,
today God has given you time to make it right with Him.
Mungu leo amekupa nafasi ya kutengeneza.
If you are doing God's work shady, shady,
Kama ulikuwa unafanya kazi ya Mungu ili mradi,
you're supposed to be in a place a certain time, you come a certain time. You're supposed to be in a place on a certain time, you come on your own time.
unatakiwa kuwa mahali fulani wakati fulani, wewe unakuja kwa wakati wako.
You have been given an assignment to do something, you don't show up.
Unapewa kazi ya kufanya kitu fulani lakini hautokei.
And I'm not talking about only church, but even your working place.
Na sizungumzii kanisani tu, hata kazini.
It could be that you are maybe a company secretary.
Pengine wewe ni secretary pale kwenye kampuni,
The entire month you have 30 excuses.
mwezi mzima una sababu sababu.
It could be in school, you are supposed to be doing something, you're not doing it.
Inawezekana ni shuleni unatakiwa kufanya kitu fulani lakini haufanyi.
Whether it's your training time, you're not getting the right training, because this is where the places God is training us.
Hii ndio sehemu ambayo Mungu anatutengeneza.
And you know what is about God.
Na unajua ni Mungu ana nini, anafanya nini.
When He's training you in one area
Anapokuwa anakutengeneza kwenye eneo moja
and you don't understand the training,
na hauelewi hayo mafunzo,
you will go through it over and over again
utapitia tena na tena na tena mpaka uelewe.
until you understand it. It will only come in different forms.
Itakuja tu kwa njia tofauti tofauti.
So if you're used to being late,
Kwa kama umezoea kuchelewa,
you'll get training in that area until you start coming on time.
utaendelea kufundishwa kwenye ile eneo mpaka ukae vizuri.
And it could be a very big missed opportunity just because you are late.
Unaweza ukakosa fursa kubwa sana kwa sababu tu umechelewa.
You will cry, why me, Lord?
Utalia, kwa nini mimi Bwana?
Sometimes it could be a disaster that finds you because you are late.
Pengine unaweza kukutana na janga kwa sababu umechelewa.
Can you imagine maybe that building that fell at Kariakoo?
Hebu pata picha ile jengo ambalo lilianguka pale Kariakoo.
You are supposed to be there maybe 1 hour early, you are late.
Pengine ulitakiwa kuwepo pale saa moja kabla, lakini umechelewa na linakuangukia.
It comes upon you. So you cannot blame God. You can only blame yourself because you have not done your part.
Kwa hiyo huwezi kumlaumu Mungu na unajilaumu wewe mwenyewe kwa sababu hujafanya sehemu yako.
So let's reflect on ourselves, and if there's any area in your life
Kwa hiyo tujitathmini wenyewe, na kama kuna eneo lolote kwenye maisha yetu
and you want to make it right with God,
unataka kurekebisha na Mungu,
I ask you to come forward and let's pray together
ninakukaribisha hapa mbele na tuombe pamoja,
so that God will give us the grace
ili Mungu atupe neema kwa ajili ya spidi,
for speed, grace for restoration,
neema ya urejesho
grace for dedication,
kwa ajili ya kuwa na bidii katika kutenda
and seriousness with our walk with Christ.
na umakini wa kazi zetu.
So I welcome you forward, Karibu, so we can pray